Mimi nikiwa wa mwisho, sitaki kunyongewa nyuma.
Pole nimelala sele, kuangalia kanguo sijachange, mimi mwenyewe nanuka, sijaoga.
Ai.
Sitaki kunyongewa nyuma.
Unataka nifanye nini?
Hii kitu tume
Unaniona vile niko? Na mimi nilikuambia tunaandamana.
Wewe umeenda kwako, mimi sijaenda, nimelala kwa simiti mpaka kifua yangu inaniuma.
Hiyo ni kupenda yako. Nilikuambia nataka kukusaidia.
Tutulie sasa, niwapeleke.
Nataka kukusaidia utoke kwa hiyo kesi mbaya na utaki.
Nilikwambia brother yangu ndiye anajua hizi stori zote.
Wewe madam, sijui hali yako ni gani?
Hapana, mimi ni maisha yangu ninataka kuhatarisha maisha yangu ya sasa,
Maisha yangu mimi yangu
ya kuuza. Sasa unanipeleka huku, ukanipeleka huku, story ya huyo mtoto bado hata hajatoka hospitali.
Si wewe ndio umetupeleka huko ukisema unaenda kupatana na sijui brother kama unaenda kupatana nini?
Sasa nimemuelezea brother yangu yeye anajua hizo maneno.
Mimi maneno ya brother yako mimi sielewi. Huyu madamu anafanya
Sasa ndio maana nafanya nini, nampeleka sasa,
huku ni wapi? Tutulie. Sasa huyu ni wapi?
kuonyesha
Ndio.
Wanatufuata?
Tunakufuata
Eh, wacha watuwekee security.
wanyama.
Unajua huyo askari mwingine amesema leo
Tutakuwa wanaume wengi.
Okay. Mimi hata nachunga huku ni wapi?
hata huyu unakuanga tu na yeye kila saa akikuja.
sasa hii
Mama Kamau.
We, shida yako na mimi ni gani?
Mpaka nikitoka kwa sel lazima ukue.
Shida yako na mimi ni nini?
Mama Kamau, sijui
Wewe
Shida
nini.
mimi mtu lazima
ni nini?
Wachana na hiyo maneno.
Shida
Mama
kunifuata
yako na mimi ni
Kamau,
saa zote.
nini?
nikwambie.
Saa zote uko hapa.
Hebu tuende.
ah
Nataka tupeleleze hii maneno na tumalize.
Mimi unajua mimi sikuwa nimekuletea hizi nini.
unajua
Saa zote lazima ulete hiyo mdomo yako hapa.
Nikuulize, mimi ni polisi wenye wamekushika?
Mama, ongea vizuri.
Lazima uanze kunichunguza kutoka Saturday mpaka saa hizi.
Mimi ndio polisi wamekushika?
Mimi sitaki maneno.
Huyu mtu msirudi kukuja na yeye. Kama
Mimi nafanya kazi yangu.
Yeye
utarudi kukuja naye mimi nitaachana na hii story hadi nyinyi mjichunguzie.
Mama Kamau, nilikuambia kama huyu jamaa hayuko asingesaidika na hatungewapata. Kwa hivyo lazima nitembee na yeye.
Mimi mwenyewe nasikia njaa. Mimi mwenyewe sijaoga, nasikia ninanuka jasho.
Jaza. Kwani wewe umekuwa tu mtu wa kusikia njaa njaa njaa?
Ndio, nilikwambianga mimi nakuanga mgonjwa.
Jana ulisikia njaa.
Kuna wakati
Umeongezeka nini?
Kwani huyu brother yako anaishi kwa kichaka ama nini?
bana, nakumbuka kuna wakati ile nilikuwa alifanya maandamano.
Oh, wacha kuniuliza maswali. Huyo brother yako nikuulize, anaishi hii njia tu yenye tunaenda ndio anaishi.
Anajua maneno anaishi.
By the way, brother yako anahusika aje na hii maneno?
Kwanza ilikuwa wakati maandamano.
Anahusika aje na hiyo?
Hapo ndani mpaka ileta magari.
Si ni wewe unatuambia brother yako yuko unajua hiyo maneno?
Kuna magari ilikuja kupata gari hapo ndani.
Unajua
Anaitwa nani?
Kuna hoteli yetu ilikuwa hapo. Ikuja ipate muone babu.
na wewe sio unafaa kukuuliza. Achana na jamaa wangu. Huyu jamaa amenisaidia kutoka mbali.
Hapo kwa mbele huko.
Na nitakusaidia hata wewe nitakutoa tena.
Lakini nakwambia hapo ilikuwa lakini maombi ilikuwa nyingi.
Unajua bila mimi haungejulikana nyinyi.
Na hata ange, si ndio maana unashinda ukinifuata hapa kila mahali.
Angetoka sel.
Ndio unataka nikushikane.
Angetoka hiyo sel. Mama Kamau, ukiwa na masaa yetu kwa karibu.
Na kama mimi naona huku tunaenda tu kwa kichaka, inazidi tu kwa kichaka.
Basi turudi. Twende, twende. Lazima tuone huyo jamaa.
Turudini kama mnaona ni kama nawapeleka kwa kichaka.
Lazima tuone huyo jamaa. Na by the way, brother yako unajua maneno ya watoto kweli?
Ndio na kurudi tena nyuma.
Hapana. Mimi nimuulize, umeanza kuwa manya.
Na kidogo hii.
Nikamuulize sasa zile maswali zenye unashinda hapa jaribu kuongea kama mtu ameenda.
Haya, nao mama hapo pale.
Nitakuuliza mwana ni umenirudisha huko hata ni afadhali
Washatoroka.
Sasa uko sitashinda nikizunguka huku kwenye
afadhali ukule makabe. Hii ni njia ya kujitembea.
Leo hujaletewa nguo za kubadilisha.
Akai
Unaona ni kama nimebadilisha na hizi vitu nilikuwa tu nazo.
sasa huyu mama kichwa ngumu abadilishe pia ataleta.
Nikuulize pande.
Yes.
Yule mtoto mwenye uliokoa jana, maana ukipata mama.
Hatujampata na sasa nataka huyu mama Kamau atusaidie kumpata ili tuokolee huyu mtoto na yeye mama awe.
Nikuulize, ulipata yule
Sasa hatujampata. Naomba mama Kamau atuguide mpaka tuende tujue mama
Na yule gaidi anaitwa Njoro.
Njoro ako ndani.
Na yule dem, yule msichana alikuwa anaitwa nani?
Celine.
Celine.
Celine namkumbuka vizuri sana, naye tumemweka ndani. Sasa nataka tutembee na huyu mama Kamau ili atuonyeshe huyo brother yake anasema anajua hiyo maneno. Sijui ako wapi. Mama Kamau,
Mami, kwani huyu brother yako anaishi kwa mashamba?
ongea. Ni nini mbaya? Njaa imekushika, unaona ni kama huko kuna nyumba. Mnaniuliza swali gani na mnaona?
Ni nini, ni biashara gani inaelekea huku kwa mashamba?
Mimi nitaona. Naweza enda kwa msitu huko kule.
Director, fanya hivi, kaa mbali kidogo ndio tukikaribia huyo brother yake asione tunamrekodi, sawa?
Yeah. Wako na kazi hapo huyo brother yake anataka kujua kama ukifika hapo sitaki kama kitu nimewauliza.
Anahusika aje na hii maneno nani?
Ati anajua.
Anajua hizo stori za watoto? Ni yeye alikuingiza kwa hii maneno ama ni yeye ndiye anawashikanga? Ha? Wewe ulimpata kwa hii biashara?
Umempata kwa hiyo kazi na mmeendelea hiyo biashara kwa miaka mingi. Mmeifanya miaka ngapi?
Nani huyu?
Kachura bro, niaje?
Bali kwani hawa nao ni wakina
Au mabesti wangu
Niaje bro?
eh? Nini baba? Kwani kuna ubaya kwani?
Hakuna ubaya bro.
Unajua ni venye nashangaa, tumesumbuana na hawa watu alafu tena nisikia tena tunasumbuana na wengine.
Hakuna, hapana, hakuna. Uko fiti.
Umesumbuana na nani?
Hai,
Hujawahi kuona?
si nyinyi nimesumbuana na watu wengi.
Ah, sisi hatuna ubaya. Hata sisi tumekuja kuangalia shamba huku.
Oh, na kwani dada, kwani nilipata shamba huku ama kuna sasa umeniita, nashangaa kwani mmekuja wengi aje? Huyu by the way, huyu ni nani? Kweli umewambia mimi ni ndugu yako, si ndio? Huyu ni nani?
Wanajua wewe ni ndugu yake.
Huyu ni nani?
Nimekuja alafu ile nani, ile story jinsi iliyotangulia ile mtoi, unajua ile nitakuwa customer.
Ati mtoto. Unajua hizo stori za watoto mmeniletea siku mingi, mi sitaki kusikia stori ya mtoto. Mi sina mtoto, najua penye hapo. Mi sitaki kusikia.
Sasa si ni business.
Juzi nimesafa huko kwa cell peke yangu mkiwa raia. Sasa tena unakuja kuniletea stori ingine ya mtoto. Nitoe wapi mtoto?
Hapana, si hivyo bro, tulia, tulia.
Wewe unajua mi sina bibi ati amenizalia, ni mtoto wangu ama ni wanani?
Masomo kwani ulikuwa unanielekeza mahali hakuna
Bro, wewe umesema unaitwa nani?
Mimi
Kujuana tu. Tu muintroduce.
Si kwa ubaya, nilikuwa nimewaambia ni mzee wangu,
Wewe ni anaitwa Kachura. Okay, bro Kachura. Mimi naitwa Peter. Unanielewa? Na huyu ni askari. Si ati ni uongo.
Sasa askari amekuja kufanya nini
Sikiza, si hatuna ubaya. Unaona tuko na ubaya? Mi si askari. Cheki, cheki.
tena
Hatuwezi kuwa na sister yako tuko na ubaya.
Cheki. Mi ni raia. Mi ni raia.
tena? Yaani hakuna venye ndaishi na amani sister.
Chill bro, chill, tulia.
Si tunataka usaidie huyu sister.
Sasa naongea hii ndamsaidia aje?
Si ubonge, si umwambie chenye inaendelea.
Ndajua shida yake ni gani? Aniongeleshi, siwezi jua venye amefanya, sijui shida yake. Si niambie, si niambie hiyo shida yenye umefanya hadi uniletee maaskari.
Ah, hajakuletea askari. Si tumekuja tu kiubeshte.
Tunataka kusaidia sister yako.
Sasa unikusaidia aje?
Sasa unajua mimi nimelala ndani, nimelala ndani sasa, unajua kina nani, kina Njoro pia hao wako ndani. Sasa mimi ndio nimeamua ni direct. Sasa nimelala huko siku mbili bro.
Uniletamie.
Sasa ningefanya aje?
So furaha yako ni mimi ndugu yako nilale ndani, ukijua vizuri nimelala karibu mwaka sahii, nimepata freedom yangu, tena umeniletea kesi ingine,
Hapana bro, hapana bro.
Bro, kwani wewe ulikuwa umeshikwa?
si ndio?
Hiyo nimesikia nikastuka.
Ulikuwa umeshikiwa nini?
Sasa si nikikwambia nilikuwa nimeshikwa afande, si nilikuwa nimeshikwa eh?
Kwa ukifanya nini? Still hii mambo ya watoto.
Muulize, anajua.
Mama kama nimekuambia ukiongea vizuri hata hauna hautaenda kuingia ndani.
Cheki bro, si hatuna ubaya. Unaona huyu askari? Si ati hata anakuja hapa kukushika. Si kuna tu kitu tunataka kujua na kuna mtoto tunataka kuokoa.
Kuongea tu.
Unaelewa? Wewe umetoka ndani lini?
Mi hata sijamaliza mwezi, alafu tena huyu naye ananiletea maneno ingine ati mtoto. Mtoto unajua vizuri sina bibi, mtoto natoa wapi?
Mama kama umetuambia huyo mtoto brother yako anajua. Sasa ni nini sasa imehappen hapa?
Anajua bro, siongee tu ukweli. Ongea tu ukweli, hizi maneno ziishe.
Hata hatuna kazi.
Sasa hii ndio familia yenye mtu anaweza kuwa akiaminia kwa maisha yake, ati wewe ni dada yangu.
Okolea dada yako.
Namuokolea ama atanifanya nikae ndani?
Hakuna kuingia ndani. Nyinyi mkiongea ukweli, sisi hatuna shida.
Bro, sikiza. Huu tulipata kuna mtoto
Sawa, unataka nikusaidie aje?
Sasa nilikuwa nataka sasa unisaidie kuhusu hiyo story ya mtu tumtoe huko kwa kwenye tulikuwa tunampeleka.
Mtoto. Alafu tukimtoa
At least mambo itakuwa sawa. At least
kwako, kwako, kwako.
Aachiliwe.
Wewe hatuna shida na wewe.
hadi wewe.
Hatuna shida na wewe. Hebu ongeeni ukweli, mtuambie huyu mtoto kila kitu.
Bro, wewe hatuna shida na wewe.
Hatuna shida.
Aki bro, niokolee tu. Niokolee.
Huu ni afisa madamu.
Sikatai, ni mzuri.
Eh. Unajua kama ingekuwa ni kitu ya ubaya, tungekuwa tumekuja na maafisa si mandume.
Angeona mwanaume tu.
Si wewe unaelewa venye hii kitu inaenda. Si ni huu mtoto tunataka kuokoa. Huu mtoto ako wapi? Huu dem tulipata ya kwamba kuna mtoto hata ya sister yake mwenye alichukua. Kama wewe ni brother yake, kuna sister yako mwingine mwenye uko na sister mwingine
Niko na mwingine.
Alipoteza mtoto.
alipoteza mtoto ama yeye pia anafanya biashara ya watoto?
Sema tu. Hakuna vita.
Sister yako huyu mwingine anaitwa nani?
Sisi tunataka kujua. Mtoto Masi. Kuna mtoto wa Masi alipotea kwa 6 years.
Hmm?
Yaani ulikuwa unaniitia hii shughuli hapa, hii shughuli ya Timasi, hii shughuli ulikuwa unaniitia.
Wewe mko na mtoto, mko na sister anaitwa Masi wewe?
Unaniitia shughuli hata ukijua vizuri.
Bro,
Mko na sister anaitwa Masi?
jibu.
Ako.
Na sasa mama, kama ni nini? Nimekuambia wewe ukiongea ukweli mimi sina shida na
Kwa nini unasema mm na wewe unasema hapo? Wewe uko na sister, uko na sister? Anaitwa Liz.
sio Masi tena. Na Masi ni nani?
Liz ako na mtoto na Masi ni nani? Ama uko na masista wawili?
Na Makamau kwani wewe unafanya nini hapa?
Mama Kamau, sasa hii ni maneno gani? Hii ni maneno gani unatuletea hapa? Kuongea ukweli, umenitoa huko kuote nikuje hapa. Hii ni issue gani unaniletea mimi? Hii ni yenyu, mimi sijui. Umeletana kwangu, nitoe wapi mtoto?
Mimi naona hapa tukiharibu muda, nataka kama mmeshindwa na kutueleza tu kweli, tusonge tu, tusonge tu.
Mnaenda naye?
Tunaenda sisi, wewe, sistako na jamaa wangu.
Mi naenda kwa nini?
Lazima uende umsaidie,
Kwa nini nimsaidie aje?
Sikiza, sikiza bro, sikiza bro.
Mi naenda aje?
lazima uende.
Sikiza bro, umesema unaitwa Chura?
Sasa nisikatai. Eh,
Ni chora na anasema alikuwa ndani
Sikiza Chura. Sisi ona, sisi tumepatana na madha fulani, madha mwingine mzee ako humble.
si nimekuambia.
Unaelewa? Ni mama ana ile, ana kitu.
akilia.
Una get? Na mtoto wake ilichukuliwa kwanza na niece yake.
Nani alichukua? Ni huyu?
Ni Stella.
Sasa huyo sister yako amedai ya kwamba wewe unajua hizo story, wewe ndio unajua kwenye huyo mtoto wako. Na sisi hatutaki kukuletea ngori. Wewe unasema ni jamaa mwenye amepitia mangori.
Sikatai, naweza waambia, sikatai kweli, hata nikiwa na ile uwezo ya kuambia naweza waambia.
Jaribu tu.
Lakini sasa ndawaambia aje kama sasa nimenyamaza ukasema twende na wewe na nikikuonyesha mtoto si nitakaa ndani?
Ah, mimi mkinionyesha mtoto sina shida na nyinyi, hata sistako hata ingia ndani. Mtarudi tu muende kwenu.
So ni ukweli mko na mtoto?
Ako vile wanaongea,
Maybe madam anajua juu anasema hapo. Mimi sijui.
vile mnaongea na mama Kamau, wewe ukiongea hivyo hivyo,
Mama kama wewe, huyu ni brother yako, wewe ndio ulikuja hapa kuongea na si ongea na yeye. Because wewe unajua kwenye umetoka.
ambia tu brother yako akuokolee.
Ama askari arudi na wewe huko. Na siongea na yeye.
Ah, mnaweza enda na yeye.
Mimi sitaki sister yako ateseke, na nimemwambia akiniambia tu ukweli.
Si ndio nakwambia mnaweza enda na yeye. Mi hapo mi si yuko madam, kuongea ukweli.
Na sasa hapa tutasaidika aje? Sister yako aende akalale kwa baridi, na nataka arudi kwa nyumba, angalia watoto wake na mzee wake
Kweli ni dadangu. Nikiwaambilia kwenye huyo mtoto wako mtamwachilia?
kabisa. Ukweli wa mama,
Unaona ile mambo unaniletea?
tuambie tu mahali yako.
Lakini ni mambo tu yenye nimepitia huko ndani yake.
Pole gani na unaona ile situation umeniletea? Sasa juu umepitia pia mimi nimepitia siku ngapi?
Ona vile nakaa. Nimepitia hadi sijakula, mi mwenyewe hadi sijaoga.
Mi mwenyewe nimepitia siku ngapi? Mi nimepitia siku ngapi? We tu umeenda hapa siku kadhaa tena umeanza kulia.
Nihurumie tu. Si hadi mimi ukiwa huko ndani nilikuwa nakuja kukuangalia.
Sasa hata kama ulikuwa unakuja kuniangalia, sasa nimeachiliwa. Kwani unatakaga niishi jela?
Hapana, hautalala ndani.
Hii ni story ingine.
Hautalala ndani.
Sasa sitalala ndani aje na ni wewe unaniambia nikusaidie? Si ni wewe nasaidia. Mimi niwaambie penye mtoto wako, wewe uachiliwe uende.
Jamaa, unaona ukisaidia sister yako
Hautalala ndani.
Kama furaha yako ni ile siku zote nashikwa naekwa ndani, sawa.
na mimi nakwambia,
Sasa mimi nakusaidia. Si unataka si hivyo ndivyo, si ndio madam, si ndivyo umeniambia?
mi nataka tu umsaidie, tuonyeshe huyo mtoto mahali yako ili tuokolee sister yako. Hatutaki sister yako ateseke.
Mimi namjali na siwezi taka aishi huko, lakini Anataka niishi jela kila siku.
Elewa ya kwamba huyu sister yako ako na marafiki zake.
Unajua sasa ile story nyingine yenye ulikuwa ndani, mimi si hata nashindwa nikwambie aje.
Na wote wako ndani. Mwambie.
Bro, tunaweza kupata huyu mtoto wako.